Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata waja'ala alqamara fihinna nura waja'ala ash-shamsa siraja wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa huwa alladhi afdala baina almasajidi wa ribata wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzal alayhi wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala tubashiruhunna wa antum aqifuna fil masajid. Tukiendelea katika mfululizo wa masuala yetu ambayo tunaulizwa leo, tumekita sana katika masuala tulioulizwa jinsi ya vipi na wapi anaitakiwa mtu kukaa itikafu, tukishirikiana na kaka zangu hapa tutajaribu kwa kadri Allah atakavyotuwezesha kushirikiana kujibu haya maswali. Swali la kwanza muulizaji anauliza, nini itikafu? Nini itikafu? Hii itikafu ni nini? Al-akh Muadhi, tunakuomba utusaidie katika suala hili kwa kadri ya Allah atakavyokuwezesha.
Shukran, barakallahu fik. Tunapozungumza al-i'tikaf kilugha kwamba manake yani inamaanisha kujilazimisha na jambo fulani na kujifunganisha nafsi yako juu ya kulitekeleza jambo hilo. Na pia i'tikaf kisheria ni kujilazimisha kujifungia msikitini kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii i'tikaf inafanyika sana katika Ramadhani, na tunajua hili kupitia katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha anapotuhadithia kwa kutuambia kuwa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fi Ramadhan 10 ayamin, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu katika Ramadhani kwa siku 10, hata mpaka pale ambapo kwamba hata falamma kana al-aam alladhi qubidha fihi, mpaka alipofika katika mwaka ule ambao kwamba ndio ulikuwa mwaka wake wa mwisho, mwaka wa kuaga, i'takafa 20 ayaman, kwamba alifanya itikafu siku 20. Shukran, jazakallahu khairan.
Afwan wa jazakallahu alkhair. Sheikh Muadhi ndugu yetu ametusaidia suala zima la kujua nini itikafu. Tukiendelea na swali jingine, muulizaji anauliza mambo gani yanafaa kufanya mja aliyefungamana na itikafu na yepi hayamfalii kufanya katika itikafu. Tumeelezea kwamba itikafu ni kufungamana ndani ya msikiti. Sasa kuna mambo gani ambayo yakiwemo ndani ya msikiti ambayo hayamfalii kufanya ambapo amejifungamana na itikafu na ambayo yanafaa kufanya akiwa ndani ya itikafu? Al-akh Talal, fadhal.
Swali limekuja hapa kwamba mambo yanayoruhusiwa kufanywa ndani ya itikafu. Jambo la kwanza, kutoka msikitini pasipo na budi, yani kutoka msikitini kwa dharura maalum, zile dharura ambazo za kibinadamu yani. Kwa mfano kama kutafuta chakula, ikiwa kama hakuna mtu wa kumletea chakula, kama kutafuta chakula, pia kutafuta kinywaji, pia kwenda msalani. Imethibitishwa kwa Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatoki nje isipokuwa kwa dharura za kibinadamu. Pia jambo la pili, tunaona kwamba kuzungumza na watu maneno yenye faida, pia na kuwajulia hali. Jambo la tatu pia kwamba kutembelewa na jamaa zake, yaani yule anayefanya itikafu karuhusiwa kutembelewa na jamaa zake, na pia ameruhusiwa kuwashindikiza. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran. Al-akh Talali amesema pia inafaa kwamba jamaa wakikushindikiza, wakija kutembelea unaweza kuwashindikiza, kama ilivyotokea kwa Mama Hafsa ambaye alikuja kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kumshindikiza. Ndipo pale kuna sahaba mmoja akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anashindikiza Mwanamke ambaye alikuwa akajifunika hakujua mwanamke gani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita akamwambia njoo, akamfungulia sura akamwambia huyu mke wangu Bibi Safia. Yule akaruka akasema ya Rasulullah, mimi sijasema kitu. Akamwambia najua ukiondoka hapa shetani atakuchezea na utakuja kunzania mie, utaangamia. Shukran al-akh Talali. Tukiendelea na mwendelezo wa maswali, muulizaji anauliza kwamba fadhila za kukaa itikafu, kuna fadhila gani kukaa itikafu? Al-akh Adil, tunaomba utufafanulie kwa kadri Allah atakavyokuwezesha. Al-akh tafadhal.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kama swali lilivyokuja kwamba fadhila za kukaa itikafu. Fadhila za kukaa itikafu zipo nyingi ambazo zinapatikana, bali mimi nitataja miongoni mwa fadhila ambazo zinapatikana ndani yake. Fadhila ya kwanza ya kukaa itikafu ni kwamba utakapokaa itikafu na kujikita ndani ya itikafu, basi utakuwa ni kama miongoni mwa watu waliofanya hija mbili na umra mbili, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia katika hadithi yake maarufu kwamba atakayekaa itikafu basi atakuwa ni yule ambaye amefanya, ni kama amefanya hija mbili na umra mbili. Na vile vile fadhila nyingine ambayo tunaipata ndani yake ni ile ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia furaha iliyokuwa kubwa hapa duniani na akhera. Hii inatuonyesha wazi kwa kama Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda sana, na ndio maana ametuwekea wepesi katika kila jambo. Fadhila ya mwisho ambayo nitaizungumzia ni ile ambayo tunapata kuwa karibu sana na Allah wakati tutakapojikita kukaa itikafu. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi yake maarufu, mwenye kukaa itikafu kwa imani na kutarajia malipo, basi atasamehewa madhambi yake ambayo yamepita, yaliyotangulia. Kwa hiyo tutakapojikita katika kukaa itikafu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatusamehe madhambi yetu ambayo yametangulia. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ndugu yetu Adil ambaye ametuwezesha kupata au kutujulisha baadhi ya fadhila zinazopatikana katika kukaa itikafu. Tukiendelea na mlolongo wa maswali, muulizaji anauliza ni pahala gani pa kukaa itikafu? Ni pahala gani ambapo panapendeza mja kukaa itikafu pindi akiamua kufanya itikafu? Tutamwomba ndugu yetu Fahad atusaidie kwenye hili. Al-akh Fahad, fadhal.
Naam, shukran. Kama swali lilivyokuja kwamba ni wapi mahala pa kukaa itikafu. Mahala au pahali ambapo papendelewa katika Uislamu kukaa itikafu ni msikitini. Na pia huo msikiti uwe ni msikiti ambao unasaliwa swala ya Ijumaa. Na pia lau kama ikibidi hivyo kwamba haiwezekani, itabidi huyo mtu awe katika msikiti ambao huo msikiti unapatikana swala za jamaa zote. Kama ilivyokuja katika Qur'an tukufu, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, na wala msichanganyike nao hali ya kuwa mko msikitini, yani i'tikaf.
Shukran al-akh Fahad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka al-janna wa na'udhu bika min sakhatika an-nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.